Huduma kwa walimu TSC imetoa taarifa ikiwataka walimu wote wenye ujuzi na wasio na ajira kutuma stakabadhi zao kwenye tume hiyo ifikapo tarehe 19 ya mwezi huu wa Julai. Kulingana na katibu wa tume hiyo, walimu wote wanaozidi kushiriki ama wanaotaka kushiriki wanaendelea kushiriki kwenye mgomo hawana tena nafasi za kazi. Saida Swaleh na mengi kuhusu taarifa hiyo.
Hili ni darasa la 8 la shule ya msingi ya Olympic na shughuli za masomo zinaendelea kama kawaida, ila anayeendeleza masomo ni mmoja wa wanafunzi bora wa darasa hilo, mwalimu akikosa kuonekana kwa zaidi ya wiki 3. Muda ukiendelea kuwapa kisogo, wanafunzi hawa wanaotarajiwa kufanya mtihani wao wanapeana moyo kwa kushirikiana kumaliza silabasi. Lakini hali ni ile ile kwenye shule nyingi za msingi humu nchini. Milango imetiwa kufuli na shule kukosa watu ila walinda lango, baadhi yao wakidinda kuturuhusu ndani ya madarasa.
Teachers have endured a long time. We appreciate that. But good beginning can be destroyed by bad ending.
Hata hivyo, tume ya huduma kwa walimu TSC imetoa barua ikiwataka walimu wenye ujuzi waliokosa ajira kutuma stakabadhi zao ili wachukue nafasi za walimu walioko kwenye mgomo. Barua ikisema kuwa shughuli hiyo itaendelezwa kote nchini na maombi yote yafike kwenye tume hiyo ifikapo tarehe 19 Julai mwaka huu. Ni barua iliyotiwa sahihi na katibu mkuu wa tume hiyo Bwana Legoiboni. Kinaya kikiwa kila fahali wawili ambao ni serikali na walimu wakizidi kuteta, nyasi ndizo huumia. Wanafunzi wanaozurura mitaani kila siku wakiwa na imani kuwa walimu watarudi madarasani. Agizo la serikali la kuwatisha walimu kurejea madarasani limeonekana kugonga mwamba, huku baadhi ya shule humu jijini Nairobi zikibakia bila walimu. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.